Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri pakubwa mazingira katika kaunti ya Lamu, jambo ambalo limesababisha mafuriko na kiangazi kikali, huku samaki baharini na katika maziwa wakipungua. Kadhalika, ukulima katika sehemu za chemichemi za maji na ukataji wa mikoko baharini umekuwa chanzo kikuu cha uharibifu wa mazingira. Abdulrahman Hassan na maelezo zaidi.
Shughuli za ukulima kutumia kemikali katika njia za maji na sehemu za chemichemi sawa na ukataji mikoko zimechangia pakubwa katika uharibifu wa mazingira ambayo sasa imeathiri viumbe hai katika ziwa Kenyatta, eneo la Mpeketoni na Bahari Hindi, kaunti ya Lamu.
Ukulima wa kutumia madawa, jambo la kwanza umeathiri uvuvi wetu, sababu samaki wakipata yale madawa wakati mvua inaponyesha hufa, wengine wanabakia vidonda. Jambo la pili, huu ukulima unatusababishia mnyonyoko wa udongo ambao michanga imeingia pale ndani ya lake, lake imekuja juu, na pale kuna wanyama wanaishi pale kama viboko, kuna mamba na samaki.
Na tumeona majanga mingi yamefanyika kulingana na kukatwa kwa mikoko. Jambo la kwanza ni kama samaki. Huku kwetu zamani kidogo samaki walikuwa wengi sana, lakini kwa vile mikoko imekatwa kwa muda mrefu imeathiri sana kipato chetu cha upande wa samaki.
Serikali ya kaunti ya Lamu ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na WWF wameanzisha mradi utakaosaidia kupunguza uharibifu wa mazingira kwa kuweka sheria ya kudhibiti ukataji mikoko na shughuli za ukulima katika sehemu za chemichemi.
Na lengo la mradi kama hunu ni kuwa sisi tunalenga ku restore ama kuhifadhi Lake Kenyatta water catchment area kule, alafu pia tunapanga kuhifadhi Mkunumbi Southern Swamp. Kwa hivyo Lake Kenyatta lengo letu kubwa ni kufanya protection ya 590, tuhakikishe tumehifadhi, alafu pia tujaribu pia kupanda 1000 hectares, tuhakikishe pia tumepanda miti ili kuhifadhi Lake Kenyatta.
The Lake Kenyatta Integrated Land Use Plan that looks to allocate different areas in which communities can use the lake region, but having in mind that we do not need to degrade the areas within Lake Kenyatta.
Aidha, mradi huu unatazamiwa kuboresha maisha ya wakaazi wa maeneo ya Mpeketoni, Mkunumbi na Kiongwe mjini.
Kwa saa hii mikoko ambayo tunayoipandisha itasaidia jamii. Kitu cha kwanza mwanzo, kuna ajira tumepata kupitia hiyo, itakuwa ni kipato kwetu sisi cha kwanza. Alafu cha pili, itaweza kusaidia katika kuzuia mabadiliko ya tabia nchi.
Abdulrahman Hassan, Runinga Citizen, Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
Gavana wa Baringo Benjamin